Alright, kama kawa leo tuko na mazuri kibao, leo tuko na wasanii kibao sana, na leo upande wa production, upande wa sound engineering, leo tuko na mkali wao ambaye nimemwona amekuja kuwakilisha ndani ya zama zao. Ni kati ya maproducer ambao wamechipua watu kibao, wamechipua mastaa ambao walivuma enzi zile na bado wanavuma mpaka sasa hii kabisa. Inakuwaje?
Makini sana, vipi hali?
Fresh sana.
Nipe habari.
Safi sana. Tuko sasa kujua tunataka kujitambulisha mwenyewe, sikuwa nataka nikutambulishe.
Okay, mi kwa majina naitwa Jumaa Mrima, lakini kwa jina la kutafutia ugali naitwa J Crack.
Aha. Ata J Crack wa Crack Sound Records.
Yeah, kabisa. Bwana we, California kule, Marekani pia niko kote kote yani. As in tuseme ni coast nzima tu niko.
Au sio?
Yeah.
Mbona umetoka Kilifi umekuja Kwale County?
Okay, nafikiria hili jambo likitaka kuanza pia nilihusishwa.
Aha.
Alafu pia jambo la pili, baadhi ya wasanii hapa wengi wamepitia kwangu.
Naam.
So nikaona bora nifike nijumuike nao. Yeah.
Ningepata kusikia hisia zako tu, labda tu expect nini, yani kutawaka au vipi kulingana nawe? Unaona kama kutawaka au vipi?
Ya, kuwaka ni lazima kuwake kwa sababu nyimbo zile ambazo nimezitarajia hapa ni zile nyimbo ambazo tulikuwa tukizisikia ama tukizitengeneza wakati sisi wenyewe tukiwa tuko na age zetu za kurukaruka kila mahali.
Au sio?
So tunatarajia mambo makubwa na nyingine hata naweza kuwa nimezisahau lakini nikasikia hapa hapa na wasanii wale ambao wako hapa.
Haya.
Maanake naamini wengine nyingine nyimbo nyingine nimezisahau.
Aha.
Kwa hivyo nitasikia hapa na nitaanza kukumbuka na memory zangu za nyuma. Yeah.
Tukikomea hapo kwa kuzisahau, labda aweza fikiri kama baadhi ya wasanii watakuwa wamesahau ngoma zao labda.
Hauwezi, unajua hii kitu imezungumzwa kama wiki za kuhesabu nyuma, na in real sense ni kwamba lazima watu wametrain na kujikumbusha.
Aha.
Hakuna mtu ambaye amesahau nyimbo zake. Hii ni mambo ya matani tu na ni mambo ya industry, lazima watu wachongoe chongoe kidogo ili mambo yasonge ya.
Safi sana. Baadhi ya wale ambao watakuwa wanatumbuiza pale ni wasanii wa kitambo sana ambao sasa nikisema nauliza ndani ya mashabiki 10 sasa nitawauliza, naweza kupata wawili tu ndio pengine wanaweza kukumbuka, au watatu au wanne tu, utapata kidogo ndio wanawakumbuka. Labda pengine hii festival itawarudisha kwenye game, itawatambulisha tena kwenye game wawake kama zamani.
Okay, mimi nitasema hivi, kurejea kwenye game ni wewe mwenyewe na mipangilio yako. Naamini vile ambavyo wamekaa nje wamesoma mambo mengi katika hii game. Unajua sasa hii game ni ya vijana. Na ni lazima aidha ubadilike nao ama uachwe nje vile vile.
True that.
So yeah, so inategemea wewe ujifanye urafiki na huo mziki wa leo ama ubakie kule kule. Sasa inategemea wanataka kuregea kivipi.
Au sio?
Yeah, so uamuzi ni wao. Yeah.
Okay, mashabiki kibao tangia kutangazwa kwa tamasha hili kama mwezi mmoja uliopita, mashabiki kibao walikuwa wamesema kuwa pengine hili tamasha ni la wasanii kuinua wasanii wa kaunti ya Kwale peke yake, na wakasema kuwa hawakufanya kitu kipoa. Wengi wakasema mbona watu wale wasanii wakubwa kutoka Pwani, ukiongozwa pia naye mmoja wao, mbona wasikuje na idea kama hiyo kufanya festival ya upande wa kule, sababu wengi wanasema kuwa wametengwa eti kitu kama hicho.
Ni nani anayesema ametengwa mwanzo? Nianze kuzungumza yeye mwanzo.
Mashabiki, mimi nikisema tu niseme kwa sababu mashabiki kibao sana amekuwa kiteta sana akisema kuwa mbona Kilifi County, mbona wasingefanya kitu kama hicho pia Kilifi County, au pengine uko na mtazamo pengine wa kujianzisha kitu kama hicho Kilifi County?
Wewe unajua Dogorishi ametoka wapi? Unajua Susumila ametoka wapi? Unajua Escobar ametoka wapi?
Kilifi chuma.
Unajua Mamidi ametoka wapi? Unajua Kanibali ametoka wapi?
Kwa Kilifi.
Hao wote wametokezea tofauti, anga tofauti. So hatuwezi sema ni ya Kwale ama ni ya watu wa Likoni peke yake. Hiyo ni uongo na kuleta ubaguzi wa kuonekana kwamba hawa na wana ubinafsi.
Safi, tukimalizia labda pengine tu expect nini kutoka kwa samani, kutoka kwa J Crack mwenyewe? Labda utatuletea madude mengi sana kibao sana siku, sababu unaona wasanii wanawaka sana upande wa Kilifi kule, madude ya kisasa.
Okay, mimi nitasema mwanzo, kitu cha kwanza nimetengeneza urafiki na industry.
True that.
Hii industry ni rafiki kwangu mimi.
Naam.
So naijua in and out. Japo inaweza kuwa sijui 100%, lakini kile kiwango ambacho niko nacho mimi pia nami niko kati ya hawa zama zao.
Naam.
Ushanielewa? Kitu kingine ni kwamba nilikuweko, nitakuweko na nitazidi kuweko.
Au sio?
Ya, kwa sababu mimi naenda na wakati.
Naam.
Ushanielewa?
Naam.
Na kitu kingine ni kwamba tutarajie vitu vingi sana. Tutarajie vitu vingi, tutarajie ngoma nyingi nzuri na tutarajie vitu ambavyo vimekubalika kwa sababu tunaelewa mashabiki wanataka nini.
True that.
Hatuchezi na hao sisi.
Au sio?
Tunacheza na Akili za watu, kwa sababu tunajua hit ni nini na tunajua ngoma nzuri ni nini na tunajua hit ni nini.
Kabisa.
Maanake kuna utofauti wa nyimbo nzuri na kuna utofauti wa hit. Alafu pia kuna ngoma nzuri na ikawa hit.
Au sio?
So hizo vitu nazo lazima tuvijue. Alafu tunajua mkwanja unatoka wapi katika hii industry.
Kabisa, Makoto.